Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, tunaendelea na darasa zetu za kufundishana kadha wa kadhalika bila ihiana na uchoyo wa aina yote. Naamua leo kukupeni tiba mjarab kabisa, ambao ndugu yangu unahitaji kinga ya miti. Nilizungumza kuna kinga ya vitabu, kinga ya miti. Kinga ya miti moja wako ni hii hapa mbele yenu. Kuna mti huu unaitwa mcheka ama mchekea. Mti huu unatumika sana katika masuala ya kuondoa uchawi, maradhi, kupandisha nyota za watu. Mizizi yake inatumika katika masuala ya tumbo, mtu mwenye kusumbuliwa na maradhi ya tumbo, kutoa uchawi katika tumbo, sihiri za kila aina katika tumbo, mwenye kuhitaji mimba au mwenye kutaka watoto. Mizizi hii pia hutumika, mtu akichukua akachemsha, basi inshallah Mungu atamfanyia wepesi, atapata watoto kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya maombi, unakuja kuchuma mizizi hii. Lakini ndugu zangu, sipo huko leo, nataka nikupeni faida ya kinga ya mwili kupitia mitishamba. Mti huu hakika ndugu zangu ni kinga kubwa sana, kinga kubwa kwelikweli. Mzee wangu alinielekeza dawa hizi na mimi nikatumia insha Allah kuwafanyia waja wa Mwenyezi Mungu. Leo nimeamua na nyinyi kukupeni mpate kutambua ujuzi unaofanyika katika mti huu wa mcheka. Mcheka una matunda haya hapa mnayoyaona. Unakuja kuchukua matunda hapa katika siku ya Jumanne. Katika siku ya Jumanne unakuja kuchukua matunda haya ya mti wa mcheka kwa wingi kabisa insha Allah, au katika siku ya Jumatatu saa 8 ya mchana. Kisha baada ya hapo unamwomba Mwenyezi Mungu kabla ya kuchuma matunda haya. Kama una nafaka unatoa, ama kama una sukari kidogo unamwaga hapo, ili kutoa sadaka viumbe wa Mwenyezi Mungu wanaosimama katika mti huu. Kisha baada ya hapo utachukua matunda haya ya mti wa mcheka kwa wingi kabisa, utarudi nayo nyumbani. Baada ya kurudi nayo nyumbani matunda haya, utatafuta chungu kilichokuwa kipya kikubwa kabisa. Matunda haya yatakuwa mengi. Kisha baada ya hapo utayafanyia maombi aina yoyote. Mimi huwa nafanyaga maombi na someaga dua la Badri. Kisha baada ya hapo ninaendelea kuikaanga dawa hiyo, au naisomea surati Radi. Kisha baada ya hapo nakaanga dawa hii. Kwa maana matunda haya mwenye kuyakaanga matunda haya akapata mengi matunda haya, kisha akakaanga katika chungu akapata ule unga wake mweusi. Hakika ndugu zangu, hakika ndugu zangu, nakwambieni kweli kabisa, mtu yoyote ukamchanja dawa hii katika kichwa chake, upande wa kulia, ubazini huku upande wa kulia na ubadhi wa upande wa kushoto, na katika kifua chake, na katika mgongo wake, na katika mguu wa kulia na mguu wa kushoto, na katika kiganja cha mkono wa kushoto kama hiki, kiganja cha mkono wa kushoto katikati, na kiganja cha mkono wa kulia katikati. Kisha baada ya hapo dawa nyingine akaibugia akaila. Hakika ndugu yangu, ukamwombea dua, ukamtilia nia, yoyote atakayemfanyia ubaya, basi Mwenyezi Mungu huyo mtu aliyekuja na ubaya amdhalilishe. Basi wewe uliofanyiwa au wewe anataka kukufanyia ubaya, kimfano mathalani akaja na maji akakupa maji au akakupa chakula, basi ile sahani aliyeshika kama ni ya udongo inapasuka hapo hapo mikononi mwake. Basi wewe unajua kabisa huyu mtu alinikusudia ubaya. Ama mtu amekuja na maji amekupa maji, basi yale maji akamwagika, basi muda huo huo basi unajua kabisa huyu mtu alinikusudia ubaya. Maana sehemu nyingine unaweza ukapewa maji hayana ubaya au chakula hakina ubaya kikamwagika tu bahati mbaya, basi hiyo ni bahati mbaya ya Mungu. Lakini wewe una akili timamu, na mwenye akili ambiwi tazama au ambiwi ona. Ukiwa na akili mwenyewe unajua kabisa hapa si mahala salama. Kwa hiyo ukipewa chakula cha aina yoyote kile, basi kikamwagika chini, basi ujue kabisa huyu alikukusudia ubaya. Muda mwingine mtu anakuwa anakukusudia ubaya anakupa. Kwa hiyo mwenye akili timamu atakuwa anafahamu. Kwa hiyo ukichukua matunda haya ukayatengeneza, ukachanjiwa matunda haya, hakika mtu akikupa chakula kilichokuwa na sumu kinamwagika hapo hapo, unaona mwenyewe mbele ya macho yako. Kwa hiyo ndugu zangu, tafuteni mti huu wa mcheka, mjitibabie, mjifanyie hizi dua, mjifanyie hizo kinga insha Allah, ili muone kadari Mungu alivyojalia katika miti yake. Kile unachokiona mbele Mwenyezi Mungu hakukiumba kwa bahati mbaya, alikusudia kuumba na kuna faida yake kaeka katika miti hii. Kwa hiyo ndugu yangu, tafuta mti huu, tumia mti huu uone maajabu ya mti huu wa mcheka. Lakini mcheka huu una mambo mengi mengi mengi. Kwa hiyo mwenye kutumia matunda haya ya mti wa mcheka, Allah atamfanyia kinga, atamjalia kinga katika mwili wake. Maana mtu yoyote hatakufanyia ubaya, hatakupa ubaya ukaula, bimaana ubaya huo utamwagika chini. Chochote kile atakachokupa kitamwagika. Ama umeenda katika nyumba ya mtu akakukaribisha, mguu.
Ule unataka kuingia ukauona mzito kabisa, mguu wa kulia utauona mzito ama mguu wa kushoto utauona mzito kuingia ndani, usilazimishe kuingia. Basi inshallah kama una yako juu juu, fanya juu juu upate kuondoka biidhnillahi taala. Mengine kama unahitaji upate maelekezo zaidi, utapiga kwa namba za simu 0742 23 45 54. Na pia ndugu zangu, tumefungua grupu jipya la Sharifu Teacher katika WhatsApp. Yoyote anahitaji kuungwa katika grupu hili aendelee kujipatia dawa za aina mbalimbali, basi inshallah atanitumia namba zake niweze kumuunga katika grupu langu la Sharifu Teacher. Sina mengi, endelea kufuatilia madarasa yetu ili upate angalau elimu katika dunia hii ya Allah tabarakallah aliyewajalia waja wake. Sina mengi, wa hadha salam wal afwa wa minkum.